Fanya haraka, mimi nakuacha najua.
Naye bana haraka sana.
Ah, natakiwa niwahi leo, ndo siku ambayo natakiwa kuingia mapema sana.
Hapo siku hizi kuna wateja sana eh?
Ah, wewe acha tu. Kama hapa nishapigiwa simu za asubuhi asubuhi, sio sikia simu asubuhi naita vile. Fanya haraka basi.
Namaliza tu.
Basi utanikuta.
Kwa ndo unaniacha.
Ah, sasa mtu wenyewe mimi nimepigiwa simu tatizo, natakiwa niwahi.
Ah, basi nakuja somo.
Ah, fanya haraka. Shem, angalia kuna ajali imetokea Kariakoo.
Na tunashtuana leo. Nini tena? Ajali?
Mm.
Mbona ghafla umerudi mke wangu?
Hadi unaamua kunisaliti na mdogo wangu?
Mke wangu, sio kweli unachokihisi mke wangu.
Siku hapana, huwezi kudanganya kwa lolote.
Hapana dada.
Nyamaza, toka nje.
Mbona kiasi hicho?
Hapana, siwezi kuelewa kwa kunisaliti chumbani kwangu.
Mke wangu, punguza jaziba basi tuongee.
Utaniambia nini nikuelewe? Kitu ambacho nimeshinda kwa macho yangu mawili. Utaniambia kitu gani nikuelewe?
Unajua mke wangu, uadui wa mtu sio wala sio shetani, ila uadui wa mtu ni mtu. Usitake kutengeneza bifu ambalo halina maana mke wangu.
Sikiza sasa nikwambie kitu.
Naomba utulie tuongee mke wangu. Alafu ujue mke wangu, hapa tunachelewa kwenda kazini. Naomba basi twende kazini. Au mengine tutayaongea.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Leo huendi kazini wala nini? Yaani leo huendi kazini hadi uniambie kitu gani kichwa kinaendelea, subiri. Keti. Keti. Toa password. Nataka mimi nione hicho mchoko mnakitazama.
Dada, mbona unakuwa hivyo? Mimi nilikuwa namuonyesha shemeji ajali iliyotokea. Sio unanishuku. Mimi nilikuwa namuonyesha ajali iliyotokea Kariakoo. Kwa nashangaa unanishuku. Kwa hiyo humwamini mmeo?
Ali. Subiri. Nisamehe.
Nimekusamehe mke wangu. Vipi, umejiandaa twende kazini au unarudi nyumbani kujiandaa? Twende. Mbona mkoba umesahau?
Ah. Basi tena tuufate kwanza.
Utanikuta kazini.